Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ma li'abdil mu'min indi jazaa'un, hakuna kwa mja wangu Muislamu malipo. Ma li'abdil mu'min indi jazaa'un idha qabadtuhu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna, au kama qala, hakuna malipo kwa mja wangu Muislamu pindi nitakapomchukua kipenzi chake Muislamu halafu akasubiri mja huyo, isipokuwa aljanna, isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo kwa hadithi hii Mtume anatuliwaza ili tuwe na subira, na malipo ya subira hiyo kwa kufiliwa kwetu huku ni pepo inshallah. Mungu atujalie pepo inshallah. Sina ya mengi ya kuzungumza, isipokuwa kuna kawaida mara nyingi sehemu nyingi inatendeka siku ya mazishi ni kwa watu wengi tunaacha kusalia maiti, kumsalia maiti, na tumeambiwa kuwa maiti kumsalia ni ibada kubwa, tena ni kheri kubwa kwa yule mwenye kusalia, na pia ni kheri kubwa kwa yule marehemu anayesaliwa. Kwa hivyo nazungumza machache kabisa yenye kutaalaq na swala ya maiti, kuhimiza kuwa tusiache kumsalia maiti wakati tunapokwenda mazishini kama hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man shahida aljanaza hatta yusalli alaiha falahu qiratun, atakayeenda mazishini akasubiri mpaka akamsalia maiti yule anapata qirat. Wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, na atakayekwenda mazishini akasubiri akasalia, lakini pia akaenda akazika, anapata qirati mbili. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma huwa alqiratu ya Rasulullah, na hii qirati ndiyo kitu gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hiyo ni thawabu nyingi mno, mfano wake mathalu jabalul Uhudi, thawabu nyingi zenye kufikia wingi wa jabali Uhud. Jabali Uhud waliokwenda Maka wanatuambia lina urefu wa kilomita 4 kwa kwenda hivi mbali kwenda juu. Sasa ndizo anazolipa mtu akienda mazishini akisalia, analipa thawabu zenye wingi wa jabali Uhud moja, jabali moja. Lakini akenda akisalia halafu akenda kazika, anapata thawabu nyingi mfano wa jabali Uhud majabali mawili. Kwa hivyo hiyo ni biashara kubwa, ni fadhila kubwa, ni thawabu kubwa. Wanazuoni wakatusaidia kwa sababu hii thawabu yake, atuambia mathalu jabalul Uhud dhahaban, kama vile unavyopata mfano jabali Uhud la dhahabu, thamani ya jabali Uhud la dhahabu, basi ndiyo thamani ya jabal Uhud la thawabu. Lakini bila shaka thawabu zitakuwa nyingi zaidi kuliko dhahabu. Kwa hivyo mambo ya Mungu hayalinganishwi na mambo ya dunia, kwa sababu mambo ya Mungu ya Mwenyezi Mungu ya akhira hayalinganishwi na mambo ya dunia. Basi bila shaka hii wametupa mfano wa kukurubisha akili zetu tukujua hizi thawabu nyingi mfano wa jabali Uhud ndio kitu gani. Basi wakatutia nini nashat, wakatutia shauku ili tujue hizi thawabu nyingi mfano wa jabali Uhud ndio kitu gani. Ndio mfano wa jabali Uhud analipwa yule aliyekwenda mazishini akawahi kusalia maiti. Hiyo ni neema kubwa, neema kubwa kabisa. Lakini kwa maiti vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min mayitin yusalli alayhi ummatun minan nas, hakuna maiti atakayesaliwa na umma mkubwa wa watu. Maana yake kila watu wakiwa wengi, basi ndio inakuwa faraja kwa maiti yule. Ma min mayitin yusalli alayhi ummatun minan nas kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fihi au kama qala. Wale wengi wote wale wanamtakia shifaa na kumrehemu maiti yule na kumwombea msamaha maiti yule, isipokuwa Mungu anawakubalia ombi lao la kuwa Mungu anamsamehe maiti yule na anamrehemu maiti yule. Kwa hivyo kama tunasali sala tano, sala tano ni ngumu zaidi kuliko sala maiti. Sala maiti ni rahisi zaidi kuliko sala tano za fardhi. Tena imekuwaje tena tusali sala ya fardhi, tusali halafu sala ya maiti tuwe tuingie pembeni? Haiwezekani. Tusali, tukifika mazishini tusali, tumsalie maiti wetu, na yeye ndo atafarijika zaidi kwa kuhudhuria kwetu. Na sisi wengine vile vile tutapata thawabu nyingi kwa sababu ya kuhudhuria kwetu kwa kumsalia maiti wetu. Swala ya maiti, wazee wangu wa Kiislamu na ndugu zangu, si ngumu. Hakuna jipya katika sala ya maiti, ni yale yale tunayoyafanya katika sala za fardhi. Sala ya fardhi, sala ya maiti haina rukuu, haina sijida, ni takbiri nne tu. Takbir manake Allahu Akbar nne tu. Allahu Akbar ya kwanza unasoma alhamdu ile uliokuwa unaisali unaisoma katika swala ya fardhi, kila mmoja katika sisi anaijua. Allahu Akbar ya pili unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ile sala unaisali katika tahiyatu katika sala ya fardhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Takbiri ya pili imemalizika. Takbiri ya tatu, Allahu Akbar ya tatu, ndio namwombea dua maiti. Sasa labda hii ndio watu wengi tutasema kwa hatuifahamu kwa sababu iliyotoka katika vitabu ni ile refu, lakini mashehe hao hao wametusaidia kwa kupendekeza ile dua fupi, lakini ni dua ya kumwombea maiti yule. Kwa hivyo wale wasiojua ile refu, wenye kuijua refu watasoma refu, lakini wasiojua refu wasome ile fupi. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kama ni maiti mwanamume. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umsamehe maiti huyu na umrehemu maiti huyu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa pamoja sote tunaijua kwa pamoja. Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwa pamoja. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na kama maiti ni kama mama yetu tuliokuja leo hapa mwanamke, tunabadilisha ile he tu, badala dhumma tunatia fatha. Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha, Allahumma ighfir laha warhamha. Basi muradi ni kumwombea dua yule maiti, lakini tusiache kusalia maiti. Sasa kwa sababu hii ni fupi na ile katika vitabu refu, usisome mara moja, utakuwa unaikariri, unairejea na kuirejea na kuirejea mpaka wale imamu wetu wakimaliza ile refu, basi tunamaliza swala yetu. Tumeelewana mashekhe? Na takbiri ya mwisho ya nne ndio hicho, labda ndio kigeni, dua ndogo, lakini hata mstari mmoja haifiki. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Swala imeisha kabisa ya maiti. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Ewe Mwenyezi Mungu, usituzuilie thawabu zake. Maana kama hivyo tulivyosema hapa, ukimsalia maiti mathawabu mengi. Ya Rabbi, usituzuilie thawabu za maiti huyu, wala taftinna ba'dahu, wala usitufitinishe baada ya kuondoka maiti huyu. Kawaida ya familia nyingi, jamii nyingi, akiondoka mtu tena watu wanakuwa hawatambuani. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu asitufitinishe baada ya kuondoka marehemu wetu huyu. Waghfir lana walahu, utusamehe sisi na maiti huyu. Sala ya maiti imekwisha kabisa. Kwa hivyo tusiache kusalia maiti. Mungu atuwafikishe inshallah. Mungu atuwafikishe inshallah. Mungu atuwafikishe inshallah. Mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wafaqana Allahu likamali mutaba'atihi wa razaqana kamal tamassuk bi sunnatihi wa ja'alana mimman yuhyi ahkama shari'atihi wa tawaffana ala millatihi wa hashrana fi zumratihi wa walidina auladana wa ikhwanana wa ahbabana jami'al muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.